Sawa, Mnandi bwana, tumeona sajili mpaka sasa Simba Sports wachezaji wa tatu ambao wamekwisha tambulishwa. Nakumbuka usajili wa kwanza uliotambulishwa alikuwa ni Kevin Nashon, akaja akatambulishwa mchezaji gani mwingine ambaye amekuja kutambulishwa, mchezaji wa pili ni Nasari Chilambo kutoka Azam FC, Lakini tumekuja kuona ametambulishwa jana Bakari Msimu kutoka Coastal Union.
Ni beki kutoka Azam, Nasri Chilambo, yeah. Bakari Msimu ambaye ndo anaenda kufungua msimu Union.
Lakini pia tumeona picha za Mohamed Dewji akiwa na baadhi ya viongozi wa Simba na kwamba yeye alikutana nao kwa lengo la kuwauliza walipokwama, wamefikia wapi na mchakato wa usajili unavyokwenda. Lakini comment zinakuja kwa mashabiki. Mashabiki wengi bado wanakuwa na wasiwasi na hizi sajili zinazotambulishwa hivi sasa. Unadhani kwa nini watu wameingia kama na wasiwasi kwenye hizi sajili ambazo mpaka sasa wanaziona?
Waliokuwa na wasiwasi, unajua asilimia kubwa wa Tanzania huwa hatupendi vya kwetu. Na ndio maana kila sajili inayosajiliwa sasa hivi waliokuwa wengi wanatarajia kumuona mchezaji wa kigeni anatambulishwa, kwa sababu washaimbwa sana kina Kalesto huko, watu watakao waone wanatambulishwa. Sasa wakimuona katambulishwa Bakari Msimu, mara katambulishwa nani huyo Kevin Nashon, pamoja wanajua ni mzuri, umeona bwana, katambulishwa beki kutoka Azam Chilambo, lakini wao akili yao yote na mawazo yao inawaza wachezaji wa kigeni. Sio kwamba wanabeza kwamba wachezaji wa ndani hawana uwezo, hapana. Yaani sisi akili yetu inawaza kwa wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tutulie, tuendelee kunywa mtoli. Hawa ni wa kwetu, lazima tuwape nafasi. Kwa sababu mimi niwapongeze viongozi kwa kuwatambulisha wachezaji wa kizawa, kuwatambulisha kwamba tunawapa mileage kubwa, tunawaheshimisha kwamba wana thamani pia kwenye taifa lao kuliko hata hao wanaokuja ambaye ni foreigner. Kwa hiyo mimi naamini binafsi, kwanza nitoe kongole kwenye hili. Kwa wana Simba ambao wao wana mashaka na hizi sajili za ndani, mimi niwaambie tu watulize kwanza pressure zao. Hao wachezaji ambao wao wanawahitaji, ambao wanawasikia, wanataka watambulishwe, watatambulishwa muda ukifika. Tena wao kwa siku zikawa wakatambulishwa wawili mpaka watatu. Sio mmoja, wakatambulishwa wawili mpaka watatu, kwa sababu ndio taratibu za Simba Sports. Tunaweza tukaanza na mmoja, baadaye wawili, baadaye watatu, tukaenda kufunga hesabu, kwa sababu naamini Simba inasafiri kati ya kesho ama leo jioni. Simba inasafiri kuelekea Kigali kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mashindano ya Kagame, kwa sababu yanaanza tarehe 24, ni kesho kutwa tu hapa Jumamosi, sio mbali. Kwa hiyo naamini ukiangalia leo ndo kwanza tuko kwenye Jumatano, kesho ni Alhamisi. Maana tuna muda mfupi wa Simba kuweza kujiandaa na kuondoka, na ndio maana mazoezi yameanza toka juzi, kujipanga, kuweka misuli sawa sawa na kuelekea Kigali. Kwa hiyo niwaambie wana Simba tusiwe na pressure, lakini wanaolalamika kwenye sajili za ndani asilimia kubwa ni upande wa pili kwa watani zangu. Na kwa nini wanalalamika? Wachezaji wanaona wanaosajiliwa mbona wanaonekana wanatoka timu moja, wanaongozana kutoka timu moja. Wachezaji takriban wawili wametoka timu moja. Ukimwacha mchezaji ambaye katambulishwa jana usiku, ambaye huyu anaonekana katoka Zanzibar. Umeona bwana? Huyu Mohamed Musa katoka Zanzibar kwenye ligi ya Zanzibar.
Unazungumzia Yanga sasa?
Inazungumzia watani zangu. Hao mimi niko nao mtaani kule. Sawa, niko nao mtaani na wasikia lawama zao na manunguniko yao yako wapi? Kwamba wachezaji mbona wakiwaangalia performance zao kwenye hizo timu walikotoka wanaonekana daraja ni la kawaida.
Walianza kumtambulisha Juma Bushiri maarufu kama Chuga Boy kutoka Fountain Gate, wakaja wakamtambulisha mchezaji mwingine anaitwa ulikuja wametambulisha mpaka wachezaji wanne mpaka sasa hivi Young Africans.
Je, kwenye club yeah. Yeah, wanne. Wametambulisha wanne. Hao majina yao kidogo lazima watafute tafute kwa sababu waliotambulishwa jana na juzi wanafanana. Huyu ambaye katoka Mashujaa. Umeona bwana. Kwa hiyo nadhani wanafanana fanana. Kwa hiyo mimi naamini binafsi wenyewe wanaanza kwa kama wana mashaka na wachezaji wao, lakini watakuwa wasikilize kauli ya msemaji yao siku tatu nyuma alisema nini wakati utambulisho unaanza, alichokisema kwamba wao msimu huu wanaenda kujenga timu. Hasa kwa timu ambayo ishachukua ubingwa mara tano, alafu anatoka msemaji anabeba jukumu la viongozi. Maana akiongea msemaji maana ndio viongozi wamezungumza, kwa sababu yeye ndo kabeba dira ya klabu yao, kwa sababu yeye ndo anatoa taarifa ya ndani, kashakabidhiwa na CEO akaitoe nje. Maana kama kakabidhiwa akatoe taarifa, alafu anasema kwamba mwaka huu wanajenga timu. Kwa hiyo mwaka huu wasiwaze na wala wasifikirie kuwa mabingwa, sawa? Sio kwenye ligi na wala kwenye mashindano mengine ambayo tunashiriki, wasiwaze kwenda kuwa mabingwa, kwa sababu wamesema wanaenda kujenga timu. Na mtu akisema anaenda kujenga timu hajaweka dhamira kwenye ubingwa. Ikitokea amepata, maana yake itakuwa kama bonus, kama walivyocheza finali ya shirikisho ilikuwa ni bonus, hayakuwa malengo yao, lakini wakadondoka kule wakafika kwenye hatua ya finali na wakacheza. Kwa hiyo msimu huu mkikosa ubingwa msilalamike, msemaji wenu kashatoka, kashabeba mawazo na maono ya viongozi wenu ndani kwamba msimu huu mnajenga timu. Kwa hiyo msilalamike kwenye hizi sajili hizi, wache wakusanye kusanye, kwa sababu wanajua msimu huu wana madeni mengi ya kulipa, wanadaiwa kafu, wanadaiwa FIFA huko, wanatakiwa walipe, ndipo waweze kuorozeshwa kwenye timu ambazo zitashiriki kwenye mashindano msimu huu.
Wachezaji wa Yanga ambao wametambulishwa mpaka sasa ni walianza na Juma Bushiri kutoka Fountain Gate, wakamtambulisha Hussein Mihambo, Hussein Mihambo kutoka Mashujaa, wakaja kumtambulisha Abdul Nasir Mohamed kutoka Mashujaa, na jana usiku Ndo wamemtambulisha tena Mohamed Musa.
Wachezaji watatu kutoka ardhi ya Zanzibar visiwani, au wachezaji watatu wote kutoka visiwani ambao wanakuja pale Jangwani. Kwa hiyo mimi naamini binafsi wanakuja kutengeneza akademi yao sasa hizi. Si wameanzisha ile soka school au school soka?
Yanga Soccer School.
Wameanzisha ile, kwa hiyo msishangae. Kwa hiyo lile darasa ndo linaanza rasmi msimu huu. Kwa hiyo msiwe na shaka kwa hao mnavyoona wanakuja.
Kwa hiyo kwa hao wachezaji ambao wametambulishwa Yanga mpaka sasa, wewe swala la kwamba ni wachezaji ambao watakwenda kuwapa Yanga makombe, mashabiki wa Yanga hilo walisahau.
Wasahau kwa sababu msemaji sikashasema kwamba msimu huu wanaenda kujenga timu. Wanajua kwa nini wanaenda na kauli ya kujenga timu. Wana mambo mengi sana ya kufanya msimu huu. Wana madeni mengi sana ya kuyalipa msimu huu. Sasa je, watatumiaje nguvu zote kwa wakati mmoja wakafanikiwa? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hizi wapo kwenye harambee ya uchaguzi, sawa, lakini sasa hizi wameambiwa kule na CAF kwamba kuna timu wameziorodhesha kama 4 hivi, wanatakiwa kwamba zilipe madeni ndipo ziingizwe kwenye mfumo wa kwenda kushiriki mashindano. Lakini bado kuna barua ya FIFA pia, kuna madeni wanadaiwa FIFA, wanatakiwa walipe ndipo waweze kusajili. Sasa najili hawa wamesajiliwa, je, watapita kwenye ule mtandao wa nini wa usajili wa TMS? Maana yake inawezekana wasiingizwe kwenye mfumo wakasajiliwa, lakini wakabaki tu hapa hapa, wasijulikane na FIFA, kwa sababu FIFA wamesema hawatawafungulia mpaka wakamilishe vigezo ambavyo wamewapa.
Lakini umesema wachezaji wazawa wasichukuliwe poa, mashabiki wana wasiwasi kwa sababu ya kuzoea kuona majina makubwa na hasa kutoka wachezaji wa nje ya nchi. Kwa nini Yanga uwatoe sasa kwenye hesabu za ubingwa wakati wachezaji waliotambulishwa mpaka sasa ni wazawa na umesema wasichukuliwe poa?
Wazao waliotambulishwa kiukweli, ukiangalia performance yao kwenye ligi yetu, kwa sababu ukimwacha mmoja ndio amecheza ligi ya Zanzibar ambaye katambulishwa jana, Mohamed Musa, lakini hao watatu wote pamoja wawili ni wa Zanzibar pia ambaye wanacheza ligi yetu ya hapa bara.
Wa Yanga
Ukiangalia kule Mashujaa jinsi walipo, performance yao ni ya kawaida. Ukimwangalia Juma Abushiri at least kidogo ana umatemate, kwa sababu nilimuona kwenye mechi yao dhidi ya Gongowazi jinsi alivyomsumbua Djigui Diarra, maana ndio sababu ya kumsajili. Sasa kama mchezaji mmemwangalia kwenye mechi moja, Juma Abushiri kama mchezaji amewasumbua kwenye mechi moja tu, mkaenda mkamsajili bila kumfuatilia kwenye mechi nyingine.
ambaye ametokea Fountain Gate wana striker Hussein Miambo.
Wana Hussein Miambo ukimwangalia kutoka huko Mashujaa bado ni mchezaji wa kawaida, hata namba zake ukiziangalia bado za kawaida. Ndio maana mashabiki wao wananungunika sana mtaani. Lakini hao mashabiki ambao wamefungwa vitambaa vyeusi na kushonwa midomo hawawezi kuongea.
Haya, fullback ya kulia tuiangalie ambaye wamemtambulisha Mohamed Musa.
Mohamed Musa,
Tunamzungumzia Abdul Nasir Mohamed.
Abdul Nasir Mohamed ambaye kutoka Mashujaa pia ni mchezaji wa kawaida.
Mashujaa.
Ni mchezaji wa kawaida kwa sababu hata
Ambapo unaikosa Yanga mabeki wa kulia pale wapo.
sasa beki wa kulia yeye anaweza kwenda kumtoa nani? Yao Kwasi.
Maana pale kuna Yao Kouassi, kuna Kibwana
Atamtoa nani? Hata Kibwana Shomari bado ana uwezo wa kucheza.
mbele ya Abdul Nasir Mohamed.
No doubt, Kibwana Shomari bado ana uwezo mkubwa wa kucheza kuliko huyo mchezaji ambaye katambulishwa kutoka Mashujaa. Kwa hiyo ndio maana hata mashabiki wao wanalalamika kwa sababu wachezaji ambao wamewachukua bado waliokuwepo hawezi kubatwa nao. Kiukweli kabisa. Kwa sababu ukimwangalia sisi mchezaji ambaye tumemchukua Azam, Nathan Chilambo ni mchezaji mzuri pamoja apewe nafasi muda wote kwa sababu Azam wana wachezaji wengi sana, wanawatoa chini wanawapandisha na wana uwezo mkubwa. Lakini ukimwangalia huyu mchezaji pamoja apewe nafasi lakini bado ana uwezo mkubwa. Mimi naamini binafsi akishakuja Simba kubatwa na Kapombe kwa sababu umri Kapombe umeenda, anachezea uzoefu. Mimi naamini ana uwezo wa kupata nafasi kwa sababu ukiangalia kuna nani huyu? Duchu, David Kameta Duchu. Umeona Duchu ukimwangalia ni mchezaji mzuri, lakini ukimwangalia huyu na alokuja watapambana. Mimi naamini binafsi yoyote anaweza kaenda kuchukua ile nafasi, yeye akawa baada ya kuwa namba 2 anaenda kuwa namba 3 kwa sababu Duchu ndo namba 2, lakini akipambana huyu binafsi anaenda kuweza kuwa namba 2 alafu Duchu akawa namba 3 kwa sababu namuona ana uwezo mzuri. Kwa hiyo kikubwa naamini pale kwenye ule upande wetu wa kulia kila mmoja atapambana kwa uwezo wake kuhakikisha kwenda kumtoa Kapombe akae bench wao, kwa sababu wao ni vijana, kwa hiyo wana nafasi ya kwenda kucheza. Lakini ukiangalia kwa upande wa watani zangu kwenye hao mtu ambaye kaongezewa hapo kwenye wale watu wawili ambao wapo, bado sijaona kama wanaweza kwenda kubatwa kwenda kuchukua nafasi.
Tena umenikumbusha baada ya kumtaja ulivyomtaja Nathari Chilambo. Nathari Chilambo kutoka Azam FC. Bana, nimeona comment ya shabiki wa Simba na yeye Miraji mara moja. Sikumpuuzia, alisema ni utani. Nachukulia hiyo point, akasema yeye anaona kama utani. Kweli Nathari Chilambo akae backup ya Shomari Kapombe. Serious? Anawauliza viongozi.
Miraji ni mshabiki maarufu, anafuatiliwa sana hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na mimi binafsi naamini ndio tupo kwenye wigo ule ule. Kwa kikubwa kwanza tusibeze vinavyosajiliwa. Unajua siku zote kinywa chako kinaweza kaja kukuhukumu baadaye. Mchezaji anaweza akaimbwa na akaja asifanye vizuri. Umeona kama Feitoto anavyoimbwa sasa hivi. Feitoto anahitajika na Simba kwa jasho na damu, na kwa 90% atakuja kucheza Simba. Anawezekana akaja Simba Faisal Salum asitupe kile kitu ambacho sisi tunakihitaji na akashindwa kuperform.
Na akashindwa kuperform.
Yaani mpira uko hivyo. Kwa sababu Yanga, kumbukumbu yangu, kuna mapindi tulimgombania mchezaji kutoka Uganda. Sawa? Tulimgombania nani huyu? Bernard Mwalala, Mkenya, anasema Uganda, Mkenya yule Bernard Mwalala. Tulimgombania yule mchezaji, mwisho wa siku wao wakafanikiwa wakamchukua na akaja akashindwa kuperform, akaondoka. Simba tulimsajili Laudit Mavugo.
Mavugo aliimbwa sana kabla hajaja Simba na alikuwa wa moto kweli, lakini Laudit Mavugo alivyokuja Simba hajatupa kile kitu ambayo wana Simba tulitarajia kukipata.
Lakini kwao alikuwa wa moto lakini.
Kwa hiyo naamini wachezaji ni kusajili kwamba ni kamari. Namsajili mchezaji ametoka huko na performance kubwa, lakini akaja hapa sikupe kitu. Nimetolea mfano tu kwa Kibabage. Kibabage wakati anakuja Simba, mashabiki wa Simba asilimia 99.9 wengi wao walimkataa Kibabage kwamba hatakuwa na uwezo wa kuja kucheza Simba. Wakiangalia kashatoka upande wa pili pamoja kaenda Singida huko, wakaona ni mchezaji wa kawaida, hawezi kuja Simba akaperform. Mimi baadhi ya wadau wangu waliniambia kabisa, kwa sababu nyinyi wenzetu mna nguvu kwenye klabu, kauli yenu inasikika, kama ikiwezekana waambieni viongozi watupe lipa namba. Sawa, tuchange pesa, lakini sio kwa Kibabage. Mwisho wa siku wale watu sasa hivi midomo yao imefanyaje? Imefungwa, lakini kwa sababu walikuwa hawana mamlaka kuongea kwenye chombo cha habari, yale yameishia mtaani huko, wanajibishana na kule mtaani. Lakini wangekuwa wanapaza sauti kwenye vyombo vya habari sasa hizi, manake wangeona aibu na kwenda kumuomba radhi Kibabage. Kwa mimi naamini binafsi huyo Miraji mara moja anapobeza usajili wa Nathan Chilambo, binafsi inawezekana kaja akamhukumu kwa vitendo, kwa sababu yeye anafanya mahojiano kila siku, tofauti na mashabiki ambao wanatufuatilia wapo tu uraiani, wanatutegemea sisi kuwafikishia ujumbe.
Tuje sasa. Sasa hapo hapo.
Kwa mimi naamini binafsi nimwambie huu sio muda wa kubeza wachezaji.
Hapo sasa hapo hapo. Pointi yake inawezekana akawa na mashiko. Nathan Chilambo, Shomari Kapombe. Yeye ameuliza kweli serious, Nathan Chilambo ndo akawe backup ama mbadala wa Shomari Kapombe? Kweli viongozi wako serious?
Kwani haiwezekani? Kwani Kapombe alianzia wapi? Alikuwaje Kapombe? Yeye mwenyewe atakuwa mfuatilie Kapombe wakati anaanza kucheza alikuwaje? Alikuwa na performance gani mpaka akawa anakuwa siku hadi siku mpaka anakuwa Kapombe yule unamuona sasa hivi? Kwa sababu Kapombe sio mara ya kwanza kucheza Simba, amecheza Simba, ametoka ameenda nje ya nchi, amerudi, ameenda Azam, ametoka Azam, amerudi tena Simba. Tena wakati anakuja Simba, Kapombe alipata malazi wakati wanacheza kucheza na Mbabane Swallows ya Swaziland. Alipata kule malazi ya kiafya, kifua kikawa kinamsumbua. Wakaja Azam akawa kama benchi alikuwa hachezi. Tumemchukua sisi, tumeenda tumemtibu, amepona na Kapombe amerejea, akawa na performance kubwa pengine kuliko hata alivyocheza awali akiwa Simba na alivyotoka kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo naamini binafsi tusiwabeze wachezaji, tusubiri kwanza wakishaingia kwenye timu tuone nini wanaenda kukifanya. Kuna watu wanatakiwa kubeza, lakini wewe mshabiki ambaye maarufu kila siku kipaza kinakufuata, maneno yako atakuhukumu.
Kwa hiyo Miraji kwenye hoja ya kuwauliza viongozi kwamba kweli Nathan Chilambo ndio akawe mbadala wa Shomari Kapombe, hapo hana hoja.
Hana hoja, anawakosea na anamkosea mchezaji. Yaani sisi si watu wa kwanza kumtoa mchezoni mchezaji. Sisi ndio watu wa kwanza tutakuwa tumpokee kwa mahaba mchezaji. Akishindwa kufanya vizuri, sisi tuna mamlaka kumkosea. Sisi Simba tumekaa njia kuu. Ukifanya vizuri tutakwambia hapo sawa dakta. Ukifanya vibaya tunakwambia kabisa hapo wewe ulichokifanya hakuna jambo la maana.
Kwani mimi nikuulize swali, Nickson Kibabage anacheza nafasi gani pale Simba?
Si beki ya kushoto?
Ni ameziba kwa usahihi kabisa nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala.
No doubt. Ameiziba vizuri sana kwa sababu binafsi alivyosajiliwa mchezaji kutoka Namungo kule, tukaamini kabisa kwamba tutakuwa kidogo tumepata mtu na tukufikiria kwamba Kibabage inawezekana akachukua nafasi ya yule kijana, lakini mwisho wa siku amekuja kuchukua nafasi kijana anatokea benchi. Hakuna alotarajia kama yule kijana angetokea benchi. Nani angejua yule angetokea benchi? Mligo. Kuna nani alijua Mligo angetokea benchi? Jinsi alivyoingia Simba, alivyokuwa na perform, kaanzia kwenye dabi, ka perform kwenye ngao ya jamii kama unakumbuka, pamoja tulifungwa goli 1-0, aliperform vizuri sana kwenye ile game. Kwa hiyo tuliamini yule kashachukua mikoba moja kwa moja. Lakini mwisho wa picha kaja Kibabage, kaja kumfanyia comeback, sasa hivi anaanza, yeye anatokea benchi. Hakuna alotarajia. Kwa hiyo nimwambie tu Miraji mara moja na mashabiki wengine wote maarufu wenzangu. Yaani huu sio muda wa kubeza wachezaji. Angesajiliwa mchezaji wa kigeni, Miraji mara moja ukimsikia anasifia. Yaani shida kubwa ya Watanzania, yaani huwa tunapenda foreigner kuliko local player. Hicho ndio kitu kinachotuumiza. Yaani wakwetu hatujawapa asilimia kubwa ya kuwapa thamani zaidi ya kuwapenda foreigner. Mimi naamini tupende kwanza vya kwetu. Foreigner wenyewe wanapokuja waje kushindana na hawa wa kwetu. Na hao tukiendelea kuwapa moyo, nao pia watapambana. Lakini tukianza kuwakatisha tamaa mapema, maana hawezi kupambana. Leo unamkatisha Nathan Chilambo unasema kwamba hawezi kuwa backup ya Kapombe. Mbona tuna Duchu? Kwani Duchu ni backup ya Kapombe? Si tunamuona bado anapambana, hajaweza kufanyaje? Kufanyia comeback. Kwa hiyo naamini hata huyu pia akija kupambana anawezekana akamfanyia comeback na akacheza. Kwa tusiwe muda huu tunaanza kuwatoa mchezoni wachezaji wetu, itakuwa haipendezi. Tulikuwa na Israel Patrick Mwenda ambaye alikuwa anacheza mbavu ile ile. Kapombe alikuwa injury, yeye alikuwa anacheza na mechi za kimataifa alikuwa anapambana. Kwa kila mtu anajua hilo. Kwa hiyo sio muda wa kuanza kuwatoa mchezoni wachezaji wetu, tupambane kuendelea kwa support, kuhakikisha pia wanakuja kufanya vizuri. Si jukumu letu ni kuwapa nasaha. Hilo ndio jukumu letu sisi kama mashabiki maarufu. Hadi tusiwe watu wa kwanza kukosoa. Tutakosoa pale wakishaanza kufanya kazi. Hapa unapoenda sio tunakosoa. Mchezaji hajacheza kwenye klabu yako, yule hawezi kuwa mbadala wa fulani. Hiyo kikweli hapana. Mbona wale wachezaji wa kigeni ambao hawajatambulishwa, mbona yeye anazungumzia kwa marefu na mapana, tena anawazungumzia vizuri zaidi na bado hajatambulishwa Simba? Hao wamefanya vizuri huko kwenye vilabu vyao na kwenye mataifa yao, sio hapa Tanzania. Ligi ya Tanzania ya kivyetu vyetu. Unaweza ukaja hapo ukashangaa mchezaji ambaye umeona wewe bora, hapa usimuone. Wameondoka wachezaji wangapi bora hapa? Eti Mavambo yuko wapi? Jinsi alivyoanza Mavambo, kuna mtu alitarajia Mavambo angeondoka? Lakini Mavambo kaondoka, tuko naye.
Baadaye upepo ukakata, ndio mpira uko hivyo. Kwa hiyo binafsi tusubiri waingie kwenye timu, tuwaombee dua, waje kupambana na wenzao, waje kufanya vizuri. Tumemsikia Kevin Nashon jinsi alivyotambulishwa Simba, alivyoanza mazoezi. Ukimsikia jinsi anavyozungumza, anazungumza kwa confidence kubwa, wachezaji wenzake wamepokea vizuri. Yani kama sio mgeni pale Simba. Yani kama anacheza Simba muda mrefu. Na yeye anasema mchezaji siku zote anapoenda sehemu hawezi kuwa mgeni kwa sababu ndio kazi yake. Kwa hiyo anapokutana na wenzake kikubwa ni kuingia kwenye mfumo wa mwalimu, basi mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo kikubwa niwaambie mashabiki wenzangu ambaye sisi tunakaa kwenye vipaza kila siku, tuwapongeze wachezaji wetu, tuwasupport wanapoharibu sasa uwanjani, tusimame na kuwaambia ukweli kwamba hapa sipo, nenda hivi. Hicho tu natakuwa tukifanya, lakini kwa sasa tuendelee kuwapokea, na mimi niseme tukutambulisha wachezaji wa ndani. Mimi kwangu nawapongeza viongozi kuanzisha wazawa, kuwathamini nyumbani kwanza, alafu wao wanaofuata baadaye, ambao watu wengi wanasubiri yao mapokezi yao na utambulisho wao, watakuja na tutawaona kwenye pichi.
Na kutajia majina ya makocha wapya wa Yanga waliotambulishwa jana. Jana Yanga unajua wametambulisha benchi lao la ufundi.
Nimeona na baadhi ya makocha wao niliwapost kama wawili, yule wa viungo, yule msaidizi
Benchi lote. Sasa naanza kukutajia. Mtu mmoja anaitwa Greg Atafia, jina la kwanza. Yeye ni kocha wa magolikipa. Wakaja wakamtambulisha baada wakaja wakamtambulisha bwana mwingine anaitwa Yordani Varodia. Yeye bwana Yordani Varodia, yeye ni head analyst wa Yanga ama yule mchambuzi wa video analysis.
anakusanya matukio.
Wakaja kumtambulisha, ukiacha Yordani Varodia, wamemtambulisha mtu wa tatu anaitwa Kagisho Dikgakoi. Kagisho Dikgakoi. Yeye huyu bwana ni kocha huyu bwana CV yake ni kubwa. Yeye amecheza Fulham United mwaka 2008 mpaka 2011, 2012 mpaka 2014 amecheza Crystal Palace, 2014 mpaka 18 alikuwa Cardiff City. Huyu yeye ni kocha msaidizi wa klabu ya Yanga. Lakini huyo Kagisho Dikgakoi kocha msaidizi amecheza Fulham, Crystal Palace na Cardiff City. Lakini wakamtambulisha mtu mmoja anaitwa Simon Dladla. Simon Dladla. Huyo kazi yake yeye ni fundi wa set pieces. Ile mipira iliyokufa. Na mimi kwenye hili nililiona kwa Yanga kwa misimu mingi sana sijaona Yanga wakifunga magoli kwa kutumia mipira iliyokufa. Bwana Simon Dladla. Sasa kwanza CV ya kocha msaidizi wewe hujaiogopa?
Hiyo CV ya kawaida, kwa sababu CV yake ni ya uchezaji, sio ya ukocha. Uchezaji manake hata wewe binafsi unaweza kuwa mchezaji ukacheza vizuri, lakini ukakabidhiwa timu kuiongoza ukashindwa.
Kagisho Dikgakoi.
Yani swala la kufundisha timu na kucheza ni vitu viwili tofauti. Tunaona makocha wengi duniani waliofundisha timu, asilimia kubwa huwa ndo wengi wanazifelisha timu kubaki kwenye ligi na kuzishusha daraja. Tunafuatilia tunaona kuna watu hawajawahi kupiga hata danadana, lakini ndo wana CV kubwa ya ukocha na wanavuma sasa hivi duniani. Hilo tunaona. Kwa hiyo binafsi hizo CV zake zitabaki kwamba yeye ni kipaji chake, lakini sio CV ambaye ya kazi ambaye anayetumikia. Kwa hiyo ndio maana amekuwa kocha msaidizi. Lakini hiyo CV zake au umaarufu wake na uweledi wake anatakiwa ndio awe kocha mkuu. Kwa sababu kocha mkuu nadhani hana hivyo vigezo, lakini ndio kocha mkuu. Yaani uone utofauti wa elimu ya mpira na wewe kucheza mpira ni vitu viwili tofauti. Kweli mpira anaofahamu kwa sababu amecheza, lakini anaweza akashindwa kuiongoza timu. Kwa hiyo mimi naamini binafsi hiyo ndio nafasi ambayo inamtosha, na naamini hilo kundi lote lililotambulishwa jana. Maana hapo Mabedi out, vitanda vinarudi Malawi, ndugu yangu Moling out, Akalime Miwa, hao wote wanaondoka, safari ishawaidia. Hapo ni swala la muda tu kusikiliza thank you. Hapo nasikiliza thank you kwa sababu thank you kwa watani zangu, kwa wachezaji sijaona bado. Sijaona hata mchezaji mmoja aliyompa thank you. Naona welcome. Maana wanaandaa sasa kutoa thank you kwa pamoja. Kundi la wachezaji, benchi la ufundi, safari baharini. Hao wote wataondoka kwa pamoja. Ndio kinachosubiriwa sasa hivi. Hasa kama hilo limeletwa jopo zima hilo. La Mr. Misondo hao. Wazee wa Singeli. Wao wanategemea hao kina Mabedi wanafanya nini?
Hujalipata hata jina moja lakini kwa benchi la Yanga jipya.
Jina gani? Jina moja la nini? Watajua wenyewe mimi ya nini majina moja. Mimi nakwambia hao Mr. Misondo, si kundi zima limetambulishwa kwa pamoja hilo.
Kuna mtu anaitwa Kagoshi Dladla.
Sasa mijina migumu migumu kama mimi ya nini?
Dladla. Hawalogeki hao.
Walogeki wapi? Kwa sasa sisi tuna muda wa kuloga, sisi tunakuloga uwanjani. Ukiwa na wachezaji wazuri utapata matokeo. Hao majina magumu lakini utakuta wanaingia guest.
Ndio aingie uwanjani. Hao wana majina magumu. Kwa sababu kocha ambaye anajielewa hawezi kukubali timu yake kaingia kwenye nyumba ya mtu ambaye ni tofauti na uweledi na akakubali. Huyo sio kocha mpira. Kama anakubali timu yake ingie kwenye nyumba ya mtu ikacheze mechi, huyo kocha mpira.
Bwana, kwa kumalizia Usajili wa mchezaji ambaye alikuwa Azam FC, alikuwa anahusishwa sana na Young Africans, ametambulishwa jana na Kaizer Chiefs.
Hawezi kuwa kocha mpira.
Sijui kama umeuona.
Sijaona hiyo.
Namzungumzia mchezaji kutoka Azam FC ambaye ametambulishwa Kaizer Chiefs, anaitwa jina lake limenitoka bwana. Alikuwa Azam FC, alikuwa anahusishwa sana kutoa na Yanga, kiungo.
Akaminko.
Achana James Akaminko.
Kiungo yupi?
Mzawa.
Mzawa. Mzawa kiungo ni nani pale?
Mzawa.
Kwa haraka haraka nimeona kuna mchezaji katambulishwa na Kaizer Chiefs, lakini sikufahamu kama katoka kwenye ligi ya Tanzania. Yaani sikufuatilia kwa sababu najua masuala ya Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs sisi tuna ligi yetu nao wana ligi yao. Kwa hiyo sijataka kufuatilia kule South Africa. Kwa hiyo mimi binafsi nimebaki nyumbani. Kwa hiyo sikutaka kufuatilia hilo. Ningetaka kufuatilia hilo maana yake ningejua. Kwa hiyo nenda kamgugo, mchungulie tujue ni mchezaji gani wao nyuma kwenye mwiko walikuwa wanamhitaji. Kwa sababu ni kwa taarifa zangu nilikuwa najua ni Akaminko.
Huyu hapa bwana.
Kwa taarifa zangu nilikuwa najua Akaminko. David Pascal.
Huyo ni Adolf Mtasingwa.
Mtasingwa. Mimi binafsi niseme tu kitu kimoja. Huyu ni mchezaji wa kawaida. Hakuwa mchezaji na labda atakuja kuleta ushindani kwenye hiyo timu ya nyuma mwiko. Mimi Akaminko at least wangesema wanamtaka Akaminko ni bado kiungo bora. Kwangu mimi wangemchukua angekuja kuwasaidia kitu. Sio kwa huyo. Kwa wazawa binafsi viwango vao huwa vinafanana asilimia kubwa. Yaani wachezaji wazawa wote hapa ndani, yaani hawatofautiani sana viwango vao. Awe striker, awe kiungo, awe beki, viwango vao yani wastani vinafanana fanana. Lakini ukizungumzia wachezaji ambao mafolena wanatoka huko, wanakuja kufanya kazi, wanapambana sana hapa. Akaminko toka amekuja, mimi sidhani kama alikuwa na kiwango kibovu. Sema tu amepata ushindani kwenye ile timu yake.
Tumalizie bana, nimeona jana usiku wageni wa ambao wanatajwa kutua Simba wamekusha zianza safari. Kuna mchezaji yule wa South Africa tulimuona airport, Oliver Tambo pale anajiandaa kuja Tanzania. Nadhani atoka kashafika.
Kwanza ukitaka kujua msimu huu usajili taifa ambaye anatoka ule mchezaji, basi kila mmoja anataka kuiposti awe wa kwanza, awe shuhuda, atafute followers kwenye akaunti yake. Yaani unaona kwamba Simba kweli wanasajili wachezaji. Sisi wenyewe bado hatujatambulisha, lakini wao wachambuzi na waandishi wa habari wote wanakuwa wa kwanza kuigombania taarifa ya mchezaji mpya wa Simba. Hii ni jambo jema sana kwa klabu yangu, niwape kongole kwenye hili, naamini unafanya kazi kubwa sana na hiyo scout ambayo.